Fall in love again, make our dreams come true. You can, I can too. You're my star, yeah. I know you know we know a star needs to shine for the world. You're my star, yeah. I know you know we know a star needs to shine for the world. Go on shining, keep on shining. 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 Keep on shining.
Na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani.
Swahili Radio.
Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu ni wakati mwafaka kupokea taarifa yetu ya habari. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi, ikiwa ni pamoja na Tume ya Uchaguzi Tanzania ya muondoa Mpina katika majina ya wagombea urais. Rubio akutana na Netanyahu kujadili shambulio la Israel dhidi ya Qatar. Chuki kati ya Zelensky na Putin haieleweki. Israel yazidisha mashambulio mjini Gaza huku Rubio akiwasili. Na katika kipenga cha michezo, Mtanzania ashinda dhahabu ya kwanza katika mashindano ya dunia Japan. Naam, natumai buheri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Mtuhumiwa wa mauaji ya Charles Kirk atoa ushirikiano kwa mamlaka ya na hajakiri kutekeleza ufyatuliaji wa risasi. Gavana wa Utah Spencer Cox ameviambia vyombo vya habari vya Marekani. Mshukiwa Taylor Robinson miaka 22 aliweka kizuizini saa 33 baada ya Kirk, mwanaharakati wa mrengo wa kulia mwenye umri wa miaka 31 kuuawa kwa kupigwa risasi huko Orem siku ya Jumatano. Akizungumza na ABC News, Coons wa Republican amesema watu walio karibu na Bwana Robinson wamekuwa wakishirikiana na uchunguzi huo. Coons alionekana kwenye vyombo vya mbalimbali vya habari vya Marekani Jumapili asubuhi, ambao pia alisisitiza wasiwasi kuhusu mitandao ya kijamii baada ya kifo cha Kirk. Gavana huyo pia ameulizwa kuhusu ripoti ya New York Times iliyodai kuwa Robinson alizungumza na wengine baada ya kupigwa risasi kupitia jukwaa la jumla la ujumbe la Discord, akiwa ni pamoja na madai kwamba alitania hakuwa mshambuliaji. Shirika la Afya Duniani hapo jana Jumapili limesema kuwa limeanza kutoa chanjo ya kwanza ya wafanyakazi wa afya walio mstari wa mbele na waliokuwa na mawasiliano na watu walioambukizwa virusi vya Ebola katika jimbo la Kasai nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo mlipuko huo wa ugonjwa huo umetangazwa. WHO imesema dozi 400 za awali za chanjo za Ervebo Ebola kutoka akiba ya dozi 2000 nchini humo imefikishwa Bulampe, kitovu cha mlipuko huo. Kundi la kimataifa la kuratibu utoaji wa chanjo limeidhinisha kutumwa kwa dozi 45,000 na ziada ya chanjo ya Ebola nchini Kongo, shirika limesema. Mlipuko huo wa kwanza nchini humo katika kipindi cha miaka mitatu iliyotangazwa mapema mwezi Septemba. Misitu minene ya kitropiki ya Kongo ni hifadhi ya asili ya virusi vya Ebola ambavyo husababisha homa, maumivu ya mwili na kuhara, na vinaweza kukaa kwenye miili na vilionusurika kwa kuibuka tena miaka kadhaa baadaye. Takwimu za hivi punde kutoka Wizara ya Afya huko Kinshasa imesema kulikuwa na visa 32 vinavyoshukiwa, visa 20 vilivyothibitishwa na vifo 16. Kuthibitisha mlipuko huo inawezekana, lakini kutakuwa changamoto ikiwa watakosa fursa hiyo. Meneja wa eneo la mpango wa WHO Patrick Otim amesema. Mkutano wa dharura wa viongozi wa Kiarabu uliofanyika huko Qatar leo kujibu shambulio la Israeli kwa viongozi wa Hamas huko Doha wiki iliyopita. Sehemu ya azimio la rasimu ilionekana na shirika la habari Reuters lilisema shambulio la Israeli huko Qatar pamoja na vitendo vya uadui na mauaji ya kimbari, kikabila na njaa yanatishia matarajio ya amani ya kuishi kwa pamoja kwa amani. Awali, waziri mkuu wa Qatar Sheikh El Thani amehimiza jamii ya kimataifa kuacha kuwa na upendeleo na kuadhibu Israel. Rais Donald Trump wa Marekani amesema Qatar ni mshirika mkubwa wa Marekani na kwamba Israel inapaswa kuwa mwangalifu kabla ya kufanya shambulio lolote. Shambulio la Israel lilitokea saa kadhaa baada ya waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar kudai Israel wamekubali pendekezo la Trump ambalo limewaachia mateka 48 walioshikiliwa na Hamas huko Gaza na mabadilishano ya wafungwa wa Palestina wanaoshikiliwa na Israel na kusitisha mapigano. Israeli waua wanachama watano wa Hamas na afisa wa usalama wa Qatar katika shambulio hilo. Vikosi vya Israeli vimeharibu takribani majengo 30 ya wakazi katika mji wa Gaza na kuwalazimisha maelfu ya watu kuondoka makwao, maafisa wa Palestina wamesema, wakati waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alipowasili Jumapili kujadili mustakabali wa mzozo huo. Israeli imesema inapanga kuuteka mji huo ambapo takribani wa Palestina milioni 1 wamekuwa wakijihifadhi, ikiwa ni sehemu ya lengo lake lililotangazwa kulitokomeza kundi la wanamgambo wa Hamas na kuzidisha mashambulio dhidi ya kile kinachoita ngome ya mwisho ya kundi la wapiganaji wa Palestina. Uongozi wa kisiasa wa Hamas ambao umekuwa na mazungumzo ya mara kwa mara juu ya uwezekano wa kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka ulilengwa na Israeli katika shambulio la anga huko Doha siku ya Jumanne, katika shambulio ambalo lilishutumiwa na watu wengi. Qatar itakuwa mwenyeji wa mkutano wa dharura wa kilele cha viongozi wa Kiarabu wa Kiislamu siku ya Jumatatu hii kujadili hatua zinazofuata. Rubio amesema Washington ilitaka kuzungumza kuhusu jinsi ya kuwakomboa mateka 48 ambao bado wanashikiliwa na Hamas katika ukanda wa Gaza na kujenga upya ukanda wa pwani. Ni 20 pekee wanaoaminika kuwa hai.
Mgombea urais wa tiketi cha ACT Wazalendo Luhaga Joelson Mpina nchini Tanzania amekutana na kizingiti baada ya tume ya uchaguzi kuondoa jina lake kwenye orodha ya wagombea wa kiti cha urais. Uamuzi huo wa tume umetokana na pingamizi lililowekwa na mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Said Johari dhidi ya Mpina. Mpina ameondolewa kwenye orodha ya wagombea siku 4 tu baada ya kushinda kesi katika mahakama kuu ya Masjala Kuu ya Dodoma alipokuwa akipinga uamuzi wa awali wa tume ya kumzuia kurudisha fomu ya kuteuliwa kugombea nafasi ya urais. Kwa mjibu wa taarifa ya ACT Wazalendo, pingamizi ya mwanasheria mkuu wa serikali ilidai kwamba Mpina hakuwa na sifa za kuwa mgombea wa urais kufuatia uamuzi wa awali msajili wa vyama vya kisiasa. Katika taarifa yake kwa umma, ACT Wazalendo kilikitupilia mbali lawama kimetupilia lawama Chama cha Mapinduzi CCM juu ya mapingamizi yaliyowekwa dhidi ya mgombea wake Mpina, kikidai kwamba mapingamizi hayo hayakuwa ya ukweli wala msingi wowote. Haijafahamika bado ikiwa ACT Wazalendo watarudi mahakamani kupinga tena pingamizi hii jipya la tume ya uchaguzi. Rais Donald Trump wa Marekani anadai chuki kati ya Vladimir Putin na Urusi na Volodymyr Zelensky wa Ukraine haiwezi kuelezeka, huku rais huyo wa Marekani akiendeleza juhudi za kupatikana kwa amani katika taifa hilo. Trump kwa mara nyingine amesema kwamba kumaliza vita huko Ukraine kumegeuka kuwa suala gumu kuliko alivyotarajia. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio anakutana na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu jijini Jerusalem, huku shambulio la Israel nchini Qatar likitarajiwa kuwa ajenda kuu. Shambulio la wiki jana ambapo lililenga viongozi wakuu wa Hamas katika nchi ambayo ni mshirika wa karibu wa Marekani iliibua hasira kimataifa na kukosolewa na Rais Donald Trump. Mkutano huo unawadia wakati viongozi wa nchi za Kiarabu wakifanya mkutano wa kilele kuonyesha uungwaji mkono wa Qatar. Waziri mkuu wa Qatar alitaka jumuiya ya kimataifa kuacha kutumia huduma kuwili na kuiadhibu Israel. Nchi hiyo ya Ghuba ni makazi ya kambi kubwa ya jeshi la anga la Marekani na imekuwa na jukumu muhimu katika kufanikisha juhudi za kidiplomasia kumaliza vita huko Gaza, ikisimama kama mpatanishi wa mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kati ya Hamas na Israel. Siku ya Jumapili, Netanyahu aliwafahamisha waandishi wa habari kwamba uhusiano wa Marekani na Israeli ni imara kama mawe katika ukuta wa magharibi, wakati yeye na Rubio walipofanya ziara fupi kwenye eneo takatifu katika jiji lake la kale la Jerusalem. Katika ziara hiyo ambayo pia ilikuwa na balozi wa Marekani nchini Israel Mike Huckabee, Rubio alifahamisha ujumbe wa kuweka ukuta. Viongozi hao wawili walipuuza maswali ya waandishi wa habari yanayolenga kuhoji shambulio la Israel nchini Qatar. Ajenda nyingine iliyotarajiwa kujadiliwa na wawili hao ni mipango ya jeshi la Israeli kuuteka mji wa Gaza na kuendelea kwa Israeli kupanua makazi ya walowezi katika ukingo wa Magharibi. Mkutano huo unawadia kabla ya mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wiki ijayo, ambapo baadhi ya washirika wakuu wa Marekani ikiwa ni pamoja na Uingereza, Ufaransa na Kanada, Australia na Ubelgiji wanatarajiwa kulitambua taifa la Palestina. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Wakati huu basi, msikilizaji, moja kwa moja tunaelekea katika jiji la Bonn, Ujerumani, ambapo shirika la DW, washirika wetu, tunaenda kupokea awamu ya pili ya matangazo yetu, ambapo ni ripoti za waandishi wa habari. Na tunaelekea Tanzania ambapo Florence Majani amekita kambi kule, ambapo anatuletea taarifa inayohusiana na masuala ya kisiasa, ambapo basi ni Mahakama Kuu Dar es Salaam imetupilia mbali mapingamizi matano ya Tundu Lissu dhidi ya usikilizwaji wa kesi yake. Hapo basi unanipata vizuri sana, basi endelea.
Na kutokupewa nyaraka za mwenendo wa kesi yake. Na hoja ya tano ni nyaraka hizo kuchezewa. Hata hivyo, jaji kiongozi katika kesi hiyo Dunstan Ndunguru ameyatupilia mbali mapingamizi yote, akisema hata kama ni kweli kuwa mashahidi wa Lissu hawakurekodiwa, lakini hilo haliondoi mamlaka ya mahakama hiyo kuisikiliza kesi hiyo. Huku lile la kuchanganywa kwa tarehe za kesi kwenye nyaraka, Jaji Dunstan Ndunguru amesema ni makosa yaliyotokana na kalamu. Baada ya kutoa maelezo hayo leo, Jaji Ndunguru ameahirisha kesi hiyo hadi hapo baadaye saa 8 mchana ambapo itaendelea kwa kumsomea hati ya mashtaka mshtakiwa huyo. Akizungumzia mwenendo wa kesi hiyo nje ya mahakama hiyo, wakili kiongozi wa Lissu Dr. Rugemeleza Nshala amesema
Kosa ambayo mwenyekiti Lissu aliweza kuyaonyesha yalikuwa ni makubwa sana, lakini mwisho wa siku mahakama imeyaona kwamba ni madogo na yanarekebishika. Sasa ni masuala ya msingi sana ambayo inaonyesha kwamba kuna mfumo wetu wa haki jinai ni mbovu sana, na unaweza ukaruhusu watu haki za watu zikakiukwa na ukandamizwa.
awali, kabla ya kuanza kwa kesi hiyo, jeshi la polisi liliwatawanya wafuasi wa Chadema na kuwajeruhi baadhi yao wakati wafuasi hao waliposhinikiza kuingia ndani ya mahakama. Miongoni mwa waliojeruhiwa na polisi ni kiongozi wa vijana wa Chadema ambaye pia ni wakili Deogratias Mahinyila. Akizungumzia matukio ya polisi kuwajeruhi wafuasi wa Chadema nje ya mahakama hiyo, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi amekemea vikali vitendo hivyo vya jeshi la polisi.
Niwahakikishie Watanzania, this is the last. Hatutavumilia hili hata kidogo. Askari wote waliohusika, kama yule wakili alifanya kosa, wajibu ilikuwa ni kukamatwa awajibishwe kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo leo baraza la uongozi tunakaa na kwenda kufanya maamuzi mazito.
Macho na masikio sasa yanasubiri kwa hamu kusikia na kuona kile kitakachojiri leo baadaye katika kesi hiyo ya uhaini inayomkabili Tundu Antipas Lissu. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Asante sana Florence Majani ukiwa Dar es Salaam kwa taarifa hiyo, ambapo unapozidi kuifuatilia utakuwa unatujuza kinachojiri. Tume ya Uchaguzi Tanzania INEC imekubali pingamizi ya mwanasheria mkuu wa serikali dhidi ya uteuzi wa Luhaga Mpina kuwa mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo. Jina la Mpina liliondolewa rasmi kwenye orodha ya wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupokee mahojiano.
Maamuzi haya ya tume yamefanywa katika namna na katika sababu ambazo kwa kweli hazikuwa na mashiko, tukiamini kwamba uenguaji huu ni mwendelezo wa hila ambayo tume ilishaonyesha tangu awali ya kumuondosha Luhaga Mpina, hasa pale ambapo walimkataza asirudishe fomu zake, jambo ambalo tulilipinga mahakamani na baadaye mahakama ikawaagiza tume wamruhusu Luhaga Mpina arudishe fomu zake. Ni pigo kwa demokrasia, ni pigo kwa chama chetu, lakini ni pigo kwa Watanzania wengi wanaopenda mabadiliko.
Mwanasheria Omar Said Shabani, hii si mara ya mwanzo kwa mgombea wenu huyo kuenguliwa na INEC. Je, kuna tofauti gani unadhani baina ya uenguaji wa kwanza na huu wa pili?
Uenguaji wa kwanza ulikuwa ni wa kutokufahamu sheria, ambao sisi hatusemi kwamba ulikuwa ni uenguaji kwa sababu tume ilimzuia Luhaga Mpina asirudishe fomu na wakafuta barua yao ya kumtaka arudishe fomu. Ni jambo ambalo tulilipinga mahakamani kwa sababu mgombea wetu hakupewa nafasi ya kusikilizwa, lakini pia tulipinga mahakamani kwamba tume haikuwa na mamlaka ya kufanya hivyo, na mahakama ikaelekeza kwamba tume ipokee fomu zake. Huu uenguaji wa pili ni baada ya tume kupokea fomu zake, lakini baada ya hapo wakapokea mapingamizi. Mmoja kati ya watu walioweka mapingamizi ilikuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali, lakini wengine ni vyama vya siasa vyenye wagombea katika uchaguzi huu, chama cha NRA na chama cha AAFP. Kwa hiyo hii uamuzi wa pili, uenguaji wa pili ni baada ya mchakato wa fomu kuwasilishwa tume kukamilika.
Kwa hivyo mnapanga kuchukua hatua gani baada ya yote haya?
Tuna tafakari, tutakuwa na kikao cha kamati ya uongozi na baada ya hapo tutatoa taarifa rasmi kwa umma, lakini jambo moja ni hakikishie ni kwamba Kwetu sisi mapambano haya ni zaidi ya chama, ni zaidi ya Mheshimiwa Luhaga Mpina kuwa kwenye ballot box. Mapambano haya ni kuipigania demokrasia, kupigania utawala wa sheria, kupigania utawala bora. Kwa hiyo hata kama sheria inasema maamuzi ya tume ni ya mwisho, kwetu sisi tutachukua njia jingine ya kisheria kupambana na sheria za namna hii na maamuzi ya namna haya.
Asante sana Zainab Aziz kwa mahojiano hayo. Tutakuwa tunafuatilia tuone ni kipi ambacho kinajiri katika anga ya Tanzania, maana ni mrindimo kuelekea siasa za taifa hilo, ambapo Omar Said Shaban amehojiwa na Zainab Aziz kuhusu hatua hiyo ya INEC. Nazidi kusonga mbele kwenye taarifa yetu ya habari, ambapo tunashirikiana na shirika la DW kwenye awamu hii ya pili ya ripoti za waandishi. Viongozi wa mataifa ya Kiarabu na Kiislamu wamekusanyika leo nchini Qatar kwa mkutano wa dharura kuonyesha mshikamano kufuatia shambulio la Israel mjini Doha. Rashid Chilumba na taarifa hiyo.
Imeiona inaonyesha viongozi hao watatoa hadhari kwamba mashambulizi ya Israel nchini Katari wiki iliyopita na matendo yake mengine ya kichokozi yanahatarisha jitihada za mapatano na azma ya kuishi pamoja kwa amani kwenye kanda hiyo. Mashambulizi hayo ambayo Israel inasema ilikuwa halali kwa sababu yaliwalenga viongozi wa kundi la Hamas yamezusha hasira na ukosoaji mkubwa wa kimataifa na kuteteresha mahusiano kati ya Israel na majirani zake wa Kiarabu. Tangu yalipotokea, viongozi wa kanda hiyo na wale wa mataifa ya Kiislamu wameonyesha umoja kwa kutoa rai ya kuwekwa mbinyo zaidi dhidi ya Israel ambayo tayari inaandamwa na shinikizo la kumaliza vita vya ukanda wa Gaza. Katika mkutano wa ngazi ya mawaziri uliofanyika jana kuelekea mkutano wa leo mjini Doha, waziri mkuu wa Qatar ambaye pia ni waziri wa mambo ya nchi za nje Sheikh Mohammed bin Abdurrahman Al Thani amesema jumuiya ya kimataifa ni sharti iwajibishe Israel kwa matendo yake ya kichokozi.
لقد حان الوقت لتوقف المجتمع
Ni wakati sasa kwa jumuiya ya kimataifa kuacha tabia ya undumilakuwili ili iiwajibishe Israel kwa uhalifu iliyoufanya. Hatupaswi kukaa kimya mbele ya mashambulizi haya ya kihayawani na itafaa tuchukue hatua za uhakika na zenye mashiko kuzuia mashambulizi mengine ambayo kama tukinyamazia hayatokoma. Na vyovyote tutakavyofanya, tutajikuta tunabakia katika mfululizo wa matukio ya umwagaji damu na uharibifu na hakuna atakayebaki salama mbele ya hatari hii na taathira zake.
عن أذاها ومخاطرها.
Miongoni mwa viongozi wanaotazamiwa kuhudhuria mkutano wa leo ni pamoja na Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki, Masoud Pezeshkian wa Iran na Waziri Mkuu wa Iraq Mohamed Shia al-Sudani. Kiongozi wa mamlaka ndani ya Palestina Mahmud Abbas tayari amewasili Doha tangu jana Jumapili kushiriki mkutano huo. Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio yuko nchini Israeli tangu jana kwa ziara inayolenga kutafuta majibu juu ya hatma ya mzozo wa Gaza, hasa katika wakati jitihada za upatanishi yumkini zimeingia kiwingo. Shambulizi la Israel nchini Qatar, taifa ambalo limeongoza jitihada za upatanishi tangu kuanza kwa vita, limezidisha mashaka kuhusu uwezekano wa kupatikana makubaliano yoyote ya kusitisha vita kwenye ukanda wa Gaza. Vilevile, mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaoendelea mjini New York unatarajiwa kuhudhiwa na mjadala kuhusu uundwaji taifa la Palestina na kutambuliwa dola hiyo na mataifa kadhaa ya Magharibi, hali ambayo huenda itaitenga zaidi Israel kimataifa.
Asante sana Rashid Chilumba kwa taarifa hiyo, ambapo tunazidi kufuatilia kwa makini yatakayojiri katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Umoja wa Mataifa umeitenga Septemba 15 kuhimiza na kukuza demokrasia duniani, lakini barani Afrika changamoto hujitokeza pale dola zinapokandamiza upinzani. Viongozi wa wafuasi wa vyama vya upinzani hasa NUP wamekuwa wakikamatwa kwa mabavu na kuzuiwa katika mazingira yenye utata kuelekea uchaguzi mkuu nchini Uganda. Wataalamu wa viongozi wa upinzani wanasema hali hiyo inadhoofisha demokrasia huku serikali ikisisitiza kuwa kukamatwa kwao ni kwa mujibu wa sheria. Lubega Emmanuel na taarifa hiyo.
Chama hicho pamoja na vyama vingine vya kisiasa hasa kuelekea kipindi cha kampeni za uchaguzi mkuu ni baadhi ya vielelezo vinavyoelezea kudorora kwa demokrasia nchini Uganda. Hii ni kwa mujibu wa wadadisi mbalimbali wa masuala ya kisiasa pamoja na viongozi mbalimbali wa kisiasa wanaokosoa hasa taasisi za jeshi, sheria na bunge kwa kuhusika katika vitendo hivyo vinavyokiuka si tu haki za binadamu lakini dhana na falsafa ya demokrasia. Wanasema
Understand that the law works.
katika kipindi cha wiki tatu hivi viongozi na wafuasi kadhaa wa upinzani wamekamatwa katika mazingira ambapo askari waliovalia kiraia wavizia kwa mabavu na kwa buruta na kuwasukuma ndani ya magari ya kiraia na kuwapeleka sehemu zisizojulikana wala kutambuliwa rasmi kuwa vizuizi vya kisheria. Kwa upande wake, msemaji wa idara ya mawasiliano ya jeshi Brigedia Jenerali Felix Kulayigye anasema watu hao hawatekwi nyara kama inavyodaiwa, ila wanakamatwa kisheria kuhusiana na tuhuma mbalimbali na ndiyo baadaye hufikishwa mahakamani. Amefahamisha kuwa wafuasi na viongozi wa NUP wanaokamatwa kwa sasa, akiwemo mratibu wa shule ya mafunzo ya uongozi Doreen Kaija aliyekamatwa jana Jumapili, walihusika katika kuandaa na kufanya gwaride la kijeshi kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa rais wa chama hicho Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine.
Uganda is not the only country that has done that, even though democracies.
Uganda si nchi ya pekee ambayo imefanya hivyo. Hata katika demokrasia zingine askari waliovalia kiraia wanaweza kuwakamata watu, na ningehofia kama watu hao wanatoweka.
It would have worried me if people indeed disappeared.
Kulingana na wadadisi wa masuala ya kisiasa, ijapokuwa uchaguzi huchukuliwa kuwa msingi wa kujenga demokrasia, hali ni tofauti kabisa pale vyama vya upinzani vinapozuiwa kuendesha shughuli zake pamoja na viongozi wao kukamatwa na kuendelea kuzuiliwa, huku kesi dhidi yao zikiendeshwa kwa hali ya kuwavunja moyo. Kiongozi wa chama cha upinzani PFF Dr. Kizza Besigye ameendelea kubaki gerezani licha ya kuwa ana haki ya dhamana. Kwa mtazamo wao, hapana haja ya uchaguzi kufanyika kama demokrasia halisi hata ndani ya vyama vyenyewe haihalisiki. Kwa mfano, katika uchaguzi wa ndani wa chama cha NRM, wale waliotumia pesa nyingi ndio walioshinda nafasi za uongozi. Lubega Emmanuel, DW Kampala.
Asante sana Lubega Emmanuel ukiwa katika taifa la Uganda katika jiji la Kampala kwa taarifa hiyo. Urusi imeonya kuchukua hatua kali dhidi ya nchi za Ulaya iwapo mali zake zilizozuiwa zitatumika kufadhili msaada wa Ukraine, ikisema hatua hiyo ni sawa na wizi na itadhoofisha imani ya kifedha kimataifa. Umoja wa Ulaya unajadili mapendekezo ya kutumia mali za Urusi zenye thamani ya dola bilioni 300 hadi 350 zinazohifadhiwa Ulaya ili kufadhili msaada wa kifedha na kijeshi kwa Ukraine. John Juma na taarifa.
Yenye thamani ya kati ya dola bilioni 300 hadi 350, nyingi ya mali zikiwa ni hati za dhamana za serikali za Ulaya, Marekani na Uingereza zilizohifadhiwa barani Ulaya. Shirika la habari la Reuters liliripoti kwamba rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen anautaka umoja wake kutafuta njia mpya ya kuisaidia Ukraine kwa kutumia mali za Urusi ambazo zimezuiwa Ulaya. Gazeti la Politico pia liliripoti kuwa tume ya Ulaya inatafakari wazo la kutumia amana za fedha za Urusi zilizopo katika Benki Kuu ya Ulaya zinazotokana na hati za dhamana zinazomilikiwa na Urusi kufadhili mkopo wa fidia kwa Ukraine. Wazo hilo limekosolewa vikali na Urusi. Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev, ambaye kwa sasa anahudumu kama naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, ameandika kwenye ukurasa wake wa Telegram kwamba ikiwa hilo litatimia, Urusi itaziandama nchi za Umoja wa Ulaya. Nikimnukuu, Urusi itayaandama mataifa ya Ulaya kwa njia zote zinazowezekana katika mahakama yote ya kitaifa au kimataifa na hata nje ya mahakama, amesema Medvedev. Kulingana na Urusi, hatua yoyote ya kunyakua mali zake ni sawa na wizi unaofanywa na nchi za Magharibi na itadhoofisha imani kwa hati za dhamana na sarafu za Marekani na Ulaya. Nchi za Ulaya zinahoji kuwa Urusi inawajibika kuhusiana na uharibifu unaoshuhudiwa Ukraine na ambao ndio uharibifu mbaya zaidi kuwahi kufanyika barani Ulaya tangu mwisho wa vita vikuu vya pili vya ulimwengu, na kwa hivyo ni lazima Urusi ilazimishwe kulipa. Hata hivyo, Baadhi ya benki zina wasiwasi kwamba kutumia hati za dhamana za Urusi kunaweza kuathiri imani ya wawekezaji wa kigeni wanaowekeza fedha zao kwenye hati fungani za serikali za Magharibi. Katika tukio tofauti, ripoti ya kila mwaka ya muungano unaofuatilia matumizi ya mabomu yaliyopigwa marufuku, Cluster Munition Coalition CMC, imesema zaidi ya watu 1200 wameuawa au wamejeruhiwa nchini Ukraine kutokana na mabomu hayo tangu Urusi ilipoivamia Ukraine Februari mwaka 2022. Ripoti hiyo inasema kumekuwa na mwenendo wa kurudisha nyuma hatua zilizopigwa katika kuharamisha mabomu hayo, ikisema Ukraine imeshuhudia vifo vingi zaidi duniani kutokana na mabomu hayo yanayotumiwa pakubwa na Urusi. Hatari yao ni kubwa kwa sababu mengi ya mabomu hayo huweza kukosa kulipuka moja kwa moja, badala yake huja kulipuka baadaye au hata baada ya miaka kadhaa.
Ndiyo hali ya tunafuatilia basi katika hatua hiyo, msikilizaji. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Afrika Leo Mchana, ambapo kabla ya kupokea maoni yanayojiri katika majukwaa ya mawasiliano, basi tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo yake uratibu. Kituo kipi? Radio Fortune Africa. Kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakaotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Basi wakati huu na kurejesha kwake Suleiman Mwiru vilevile anaposhirikiana na Tatu Karema kwenye sehemu hii yanayovuma kwenye majukwaa ya mawasiliano.
Ni video ambazo zinasikitisha kusema la ukweli na zinatoa maswali mengi sana ambayo mtu anaweza akajiuliza kwamba wale watu wanaenda kusikiliza hiyo kesi ya Tundu Lissu wanakuwa wanahatarisha usalama ama ni kitu gani hasa ambacho wanakifanya mpaka polisi wanatumia nguvu kubwa kiasi hicho na kuwapiga wengine ni watu wazima, wa mama na vitu kama hivyo.
Mhm.
Pengine siku
Mhm. Kwanza wanawake wengi wanaonekana wameketishwa chini sasa barabarani. Ah.
Bila shaka siku moja tu waulize vyombo vya usalama, pengine hawa watu huwa wanahatarisha kitu gani hasa mpaka kiasi cha kuwapiga na vitu kama hivyo. Maanake sio mara ya kwanza tumeshuhudia matukio kama haya.
Mhm. Wengi wanahoji wakisema Tanzania tunajua ni ya amani, hii ndio Tanzania ya amani. Kuna Mankova Mazuri anasema maskini wanyonge wakimpiga maskini mwenzao bila huruma. Barageti anasema unaambiwa ondoka, hutaki, utapigwa tu, manake hamna namna. Na Smail Mansi anasema hawa polisi watapiga sana watu, lakini ipo siku hata nao pia watakuja kujuta.
Maanake yule polisi ni Mtanzania, alienda kusikiliza ni Mtanzania, wote ni Watanzania.
Mhm.
Sasa mambo kama hayo kusema kweli yanakuwa yanatia doa mambo kama hayo.
Naam, bado nikisalia nchini Tanzania ni kwamba kwa habari nzuri hivi sasa ni kwamba raia wa nchi hiyo Alphonce Felix Simbu ameweka historia kwa mwanariadha wa kwanza kutoka nchi hiyo kushinda taji la kimataifa kwa kutoa medali ya dhahabu katika mbio za marathoni za wanaume katika World Athletics Championships huko Tokyo hii leo.
Mm. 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 Nimeiona hii video mimi binafsi asubuhi ya leo.
Aha.
Niliona huyo mwanariadha mwenzake ambaye ni raia wa Ujerumani hapa, walikuwa ni kama sekunde 3 tu wamepishana, yaani ni kidogo sana kusema la kweli, na nipongeze sana kwa Simbu kusema la kweli, kwa sababu ameonyesha uwezo mkubwa na kutokukata tamaa, maanake ilikuwa ni almanusura.
Wamepishana kidogo sana. Mm. Na ikumbuke kwamba pia aliwahi kuwa mshindi wa medali ya shaba katika mashindano ya dunia mwaka 2017 London, na alikuwa wa pili kwenye Boston Marathon mwezi Aprili mwaka huu huu 2025.
Mm. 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 Kwa hiyo amekuwa na mwendelezo mzuri sana na
Naam, sasa kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan amempongeza kwa kusema, na nukuu hapa: hongera sana Alphonce Simbu kwa medali ya dhahabu ya ushindi wa mbio ndefu za mashindano ya kimataifa ya riadha ya Tokyo ndani ya saa 2 dakika ni 9 sekunde 48.
mm.
Ama nimekosea hapo?
Nipongeze, uko sawa kabisa.
Ehe.
Lakini Tatu, tunaambiwa kwamba tugeukie
Anasema umeandika sehemu ya historia ya taifa letu.
Kwa mara ya kwanza kutoka Tanzania ameweka rekodi hiyo, lakini tugeukie maoni ambayo mfuatiliaji wetu ametuandikia mitandao yetu ya kijamii Tatu.
Mhm.
Nikianza na mtandao wetu wa YouTube, anaitwa Wilson Shadai anasema DW nawapata vyema nikiwa Kimana, Kenya. Lakini Tumaini Turede anasema yuko Geita, anasema anauliza amani ya kudumu itarejea lini huko ukanda wa Gaza?
Coco Joseph akiwa Sirari Sanganga anasema Ama anauliza yeye, mbona Chama cha Mapinduzi kinanyanyasa sana vyama vya upinzani, kulikoni? Jackson Valence akiwa Dodoma anauliza, je, tume huru ya uchaguzi na uhuru wake kama chombo huru kujisimamia uchaguzi bila kuegemea upande wowote? Ndo maswali alionayo hayo.
Haya, kwa upande wake Haji Abdul anasema yuko Dar es Salaam, na anasema nimeumia sana na yanayoendelea dhidi ya Lissu na kupigwa kwa upinzani kama wahalifu, inaumiza sana. Lakini Deus Dedith Mali yuko Moshi Makunduchi, Tanzania, anauliza Umoja wa Mataifa hamuoni uharibifu unaoendelea huko Gaza? Watu wanakufa kila uchao, chukueni hatua ili kumaliza mzozo huo.
Isaya Kerambo kutoka Kariakoo, Dar es Salaam anasema sikitiko langu leo ni kuwa Tanzania tuna tume ya upendeleo na sio tume huru uchaguzi. Maoni yake hayo. Kayuni Rashid akiwa Dodoma anasema kila laheri mkutano huko Qatar unaokutanisha viongozi wote wa Kiislamu na Kiarabu. Kikubwa mazungumzo yenu imarishe usalama katika eneo lenu.
Kwa upande wake anaitwa Mirambo Daudi yuko Mbeya, Tanzania, anasema pole sana Luhaga Mpina kwa kupokonywa fursa ya kugombea urais nchini Tanzania. Lakini Nehemia Nzio Saba wa Bujumbura, Burundi huko anasema vikwazo dhidi ya Urusi sio suluhisho, bali ni kuchochea vita.
Ali Mrangi anasema chama cha ACT Wazalendo nawatakieni kampeni njema kuelekea uchaguzi mkuu. Humphrey Masi akiwa Singida anasema kila laheri Michael Rubio katika ziara yako huko Israel.
Tatu, tuishie hapo. Leo ni Jumatatu ya michezo, na muda mfupi unaofuata kutakuwa na wenzangu hapa kuzungumzia masuala ya kandanda.
Ndio swala nzima, msikilizaji, pote pale ulipo unazidi kutufuatilia kupitia idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Matangazo haya yanakuja mbashara kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, awamu hii ya pili ya AfrikaLeoMchana, nashirikiana na shirika la DW. Wakati huu basi nipatie fursa nikuletee kiziba mkonga kabla hujaweza kupokea mahojiano. Kiziba mkonga cha sasa. Kwenye kioo hatujioni tunavyotaka, tunajiona tulivyo. Kwenye kioo hatujioni tunavyotaka, tunajiona tulivyo. Kuna watu ili wawe milango ya baraka kwako, lazima wakukubali kwanza. Kuna watu ili wawe milango ya baraka kwako, lazima wakukubali kwanza. Na ndiyo maana kila siku kwenye maombi yako omba Mungu akupe neema na kibali. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.